Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unadhani Saido ni mchezaji sahihi kwa Simba Sport Club ambayo mnayo leo hii?
Saido ni mchezaji mzuri. Hata Kapama mchezaji mzuri Kapama. Sana kaa benchi. Kuna wakati mzee hata mchezaji akija kaa benchi ni mchezaji mzuri, anasaidia timu.
Kwa hiyo nyinyi mnasajili wachezaji kuja kuwaweka benchi.
Saido mchezaji mzuri, lakini kwamba kiukweli ukiangalia kwamba eti Saido atakuja Chama benchi ni hapo hapo tutakuwa tunadanganyana.
Kwa hiyo asije tu Simba sasa.
Mimi sijasema asije na siwezi kwa sababu hajasajiliwa Simba siwezi kumwongea chochote, ila kiukweli ukimleta Saido Simba ndo tunarudi kule kule ambako tumetoka, tunadanganyana tu. Lakini sababu Simba tunaenda tunataka, unajua kusema tunataka nusu fainali klabu bingwa. Ina maana ukisema maneno hayo umemention kwamba unaongea na National Ahly, Raja Casablanca, unaongea na Mamelodi Sundowns. Alafu unaenda kumsajili Saido bro.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRY AGAIN alikuwa anasema kwamba tatizo lenu nyinyi mashabiki wa Simba mnafanya usajili wenyewe. Nyinyi mnasema mtaka huyu, mnamtaka huyu. Wewe unamwambia nini?
Ndio maana mimi sijasema kwamba Saido kwamba anakuja Simba au akaja Simba. Nimesemaje? Ukimleta Saido Simba utamweka Chama benchi. Simba haina shida na namba 10. Sakho namba 10, Chama namba 10, Moses Phiri namba 10. Kuna nani wachezaji kibao Simba namba 10 wapo. Simba wana shida na namba 6, Simba wana shida na forward, Simba wana shida na fullback. Na beki ya kati pia tunaweza tuongezee nguvu. Hana shida na namba 10 Simba. Kwa hiyo kusajili Saido maana umemsajili mchezaji kwa matakwa yako wewe ambao unataka kujifurahisha wewe, lakini hawezi kusaidia timu.
Lakini kumekuwa na maneno kwamba kuna wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa lililopita kwamba ni kama jezi ya Simba imekuwa nzito, haiwatoshi kwao. Unadhani ni kauli sahihi kusema labda kuna baadhi ya wachezaji ni kama vile kwao ni jezi nzito sana, wanatakiwa waondoke?
Ni kweli, ni kweli. Kweli yani haina mjadala. Kuna vitu vingine unasema kama yani ni kweli kwamba wachezaji wamesajiliwa Simba hadhi yao ni ndogo na utamlaumu, utampiga, utamuua. Ndio uwezo wake umeishia pale. Utafanya nini?
Mfano kama mchezaji gani ambao unaona labda hata watatu ambao unaona jezi hii kwao ni nzito?
Wapo wengi sio wanaonekana wanakaa benchi. Wanakaa benchi, wachezaji kibao wanakaa benchi unaona. Bro, tuliangalia Simba na Namungo hapa, na Simba na Mungu, Simba kwa goli moja. Na Mungu akafanya sabu, yani wamenyanyuka watu kwenye benchi pale. Kanyanyuka Kabunda, kanyanyuka Silu Sajo, kanyanyuka wachezaji kama watatu wamenyanyuka wa maana, nani Mobanga toka Yanga kanyanyuka wachezaji watatu. Yaani mwenyewe huku unatetemeka. Afu Simba ananyanyuka nani? John Bocco.
Lakini kapteni anasema amerejea akafanya vizuri, kafunga magoli matatu hat-trick kwenye mchezo.
Hiyo unajua kuna wakati kwa mfano kama hii mechi ya leo ya Yanga umeiona mechi ya leo, umeona Morrison anapiga visigino anafanyaje kwamba hamna mtu wa kumsumbua. Kwa hiyo unakati unakutana na mechi mtu imeamka tu ile timu nyingine imekuwa ovyo, mmezidi plani, mmeimeza zaidi, ndio unaona mambo hayo. Lakini kwamba useme eti unaona kwenye ushindani mtegemee forward John Bocco, tunadanganyana.
Kwa squad yako ambayo unayo, unajiona wapi kwenye michuano ya kimataifa sasa? Una Raja Casablanca pale, una Horoya, lakini pia una timu nyingine ambayo zina na Vipers kutoka Uganda. Unajiona ukifika robo finali kama labda ulivyozoea?
Nafika mimi nataka pointi 6 kwa Horoya, na nataka pointi 4 kwa Vipers, na nataka pointi 3 kwa nani? Raja.
Lakini ndio hiyo Simba ambayo labda unasema inakuja Saido Ntibazonkiza.
Kama tutaongopeana bado, kwa sababu unajua tusidanganyane. Kuna wakati viongozi wa Simba wamefeli sana bro. Yaani miaka miwili iliyopita Simba wamefeli sana viongozi. Ili na hisi wenyewe pia wameona kama wamefeli. Tumeuza Miquissone bilioni 2, tumeuza Chama bilioni 2, alafu tukamsajili Kanuti milioni 150, nani Sakho milioni 150, kina sijui kina nani wale Duncan Nyoni sijui kina nani kina nani, tumepotea pale.
Lakini unasema ni usajili ambao unapendekezwa na wataalamu.
Nani mtaalamu?
TRY AGAIN anasema usajili wa Simba unafanywa na wataalamu sio mashabiki.
Unajua kuna tofauti bro. Yaani kuna vitu vya utofauti inabidi vionekane kwamba unamsajili mchezaji kwa malengo gani. Mimi kama ungemsajili Sakho kipindi una Chama na nani na nani na Miquissone, kusema kweli Simba wanatafuta mbadala wa Chama. Yaani kwamba sisi leo tuna miaka karibu 6 7 yani Chama ndio player wetu, yani yeye kaisha sasa. Sababu ni mpira ule. Mpaka kapata injury mwaka mzima. Tutamtegemea nani tena mwingine? Kwa hiyo inabidi klabu ina malengo. Simba ni klabu kubwa. Unajua leo hii hapo ilipofika, kila kiongozi alipofika na anaalikwa sijui wapi huko, kama baba ataenda sijui kwenye wapi huko, kwa sababu ya nani? Nembo ya Simba nimefikisha kule. Na Simba ifanyaga vizuri ndio inafanya wao wote kule wamejulikana. Kwa hiyo hicho kitu inabidi waendelee ku status, waendelee ku maintain hiyo status.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Haya noma bro.